Bondia Sirimongkhon ni bondia shupavu sana. Kwanza kuweza kupata kibali kutoka nchini kwao kuweza kuja mpaka Tanzania. Sirimongkhon ni bondia wa ukweli. Yaani Tanzania, katika hii ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza amekanyaga bondia wa ukweli. Bondia mwenye levo ya kimataifa, bondia mwenye levo ya nyota 5. Na pia kitu kingine, huu bingwa mnaouona wa WBC ni kwa mara ya kwanza unachezewa Tanzania, kwa mara ya kwanza unachezewa Afrika. Kwa hiyo sisi tunashukuru bondia amefika. The fight is on. Mlingoti chuma, bendera chuma, shosho. Twaha Kiduku, Twaha Kiduku, mgeni wako ameshawasili na tunatumai baada ya muda si mrefu utamuona. Na baada ya kufika hapa hata zunguka sana, straight tunakwenda naye hoteli, anakwenda kupumzika. Amefikia hoteli ya Dimag International Hotel iliyokuwepo Kinondoni, na leo atapumzika, na kesho tunatarajia atakwenda kukutana na familia ya Thailand wanaoishi Tanzania, watakula naye chakula cha jioni. Na siku ya Jumatatu katika viwanja vya Mahakama ya Ndizi pale Manzese tutafanya ile kitu inaitwa face off. Atakutana na mpinzani wake na atakutana na mabondia wengine wote ambao wanacheza katika pambano hilo. Na pia baada ya hapo siku ya tarehe 29 watapima uzito katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale ndani kwenye ukumbi wa VIP. Na siku ya tarehe 30 kuanzia saa 12 jioni katika ukumbi wa Sabasaba PTA ndio pale kutafanyika pambano letu. Na kama mnavyofahamu, pambano hili litaonyeshwa live na Azam TV. Kwa hiyo litaonekana katika kona zote za Tanzania kuanzia Bukoba, Mtwara, Lindi, Tanga, Morogoro, Mwanza. Kwa hiyo Watanzania wote wana fursa ya kuona pambano hili na wale pia waliokuwa nje. Kwa mimi kwa upande wangu napenda kuwathibitishia Watanzania kwamba the fight is on, pambano limekamilika. Show show.
รับรองว่าสนุกแน่อยากให้พี่น้องมาเชียร์กันเยอะๆครับรับรองว่ามันน็อกไม่น็อกน็อกแน่ครับ KO KO.
Asifanye masiala, lazima mkanda huu ubaki Tanzania. Kwa hiyo akiingia ulingoni basi ama zake ama za Sirimongkhon ama za Twaha Kiduku. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba anatumia nguvu zake zote ili aweze kuubakisha mkanda huu, kwa sababu Watanzania wote tunamwamini yeye na tumemleta Sirimongkhon ili aweze kuleta upinzani, lakini apigwe. Kupigwa yeye ndo ataonesha pale ulingoni jinsi gani atakavyompiga. Lakini mimi namwamini kabisa Kiduku kwamba anakuja, amekuja Sirimongkhon, mkanda atauacha Tanzania.